Jiwekeeni hazina yenu mbinguni, ambako nondo na kutu haviwezi kuharibu wala wezi hawawezi kuvunja na kuiba. Tarehe 30 Agosti, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Pamakio. Pamakio alizaliwa Roma, Italia mnamo mwaka 340. Baadaye alichaguliwa kuwa mbunge wa dola ya Roma, cheo ambacho enzi hizo kilikuwa cha maana kubwa sana. Alitumia muda mwingi kujifunza mambo mengi, akawa mwenye elimu kubwa. Pamakio alijitoa kwa mambo mbalimbali ya kanisa na aliishi kwa upendo na amani na mke wake Paulina, ambaye mama yake alikuwa Mtakatifu Paula aliyekuwa tajiri na mcha Mungu. Mnamo mwaka 397 Pamakio alipofiwa na mke wake wakati wa kuzaa mtoto, aliandikiwa na Paulino, askofu wa Nola, barua ndefu ya kufariji. Katika barua hiyo, askofu huyo aliandika kwamba marehemu mke wake sasa ni mwombezi wake mbele ya Mungu. Alisifiwa sana kwa ajili ya fadhila zake za imani, wema na ushupavu wake. Mtakatifu Jeronimo, rafiki yake Pamakio, alimwandikia pia barua ya kumpa pole. Tangu wakati huo, Pamakio aliazimia kutenda mema mengi zaidi, akitumia muda wake wote pamoja na mali zake kulitegemeza kanisa na kusaidia maskini. Katika utume huo alishirikiana na Mtakatifu Fabiola, mwanamke Mroma wa ukoo bora. Fabiola alizoea kuwatembelea mara nyingi Pamakio na mke wake. Basi Pamakio na Fabiola wakishirikiana waliweza kujenga hospitali na pia hosteli kwa ajili ya watu waliofika Roma kuhiji. Waliwahudumia wageni waliofika katika nyumba hizo, akiwasaidia wagonjwa wenye kuteseka na wahitaji. Pamakio alizifuata nyayo za Paulina, mke wake marehemu. Kila alipoonekana mitaani mjini Roma, vipofu, maskini na walemavu walimkusanyikia wakiwa na uhakika kwamba watapata chochote kutoka kwake, hata kama ni neno la faraja. Pamakio alifariki dunia mwaka 410. Pamakio hakuwa padre wala mtawa. Hata hivyo, aliishi Kikristu kabisa, akiitumia Injili kama mwongozo wa maisha yake ya kila siku. Maisha yake yanafundisha kwamba mtu aliyetajiri, msomi na mwenye cheo anaweza kuishi Kikristu vema na kujiwekea hazina mbinguni kwa kutenda mema mengi, ili mradi anakuwa mnyenyekevu. E Mtakatifu Pamakio, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.